So there are many theories, stories, propaganda, hypotheses on why the current deputy president Kindiki ameenda chini ya maji. The guy has gone silent. Some are saying that he's receiving electric slaps. I don't know if it's true. But let me give what myself I think with my analysis. The reason why I think Kindiki has gone silent is because of what is going on in this government. And given a chance, that guy can even resign. The abductions. I know when he was interior, so many people are still were abducted. And I remember in one case when there were demonstrations at ODM, that he was reluctant to act with force, so much force, until some of the people in Kenya Kwisha said that Kindiki is incapable, he must resign. I'll tell you where the story is heading. The other day, when Kindiki was grilled in parliament, now to be the deputy president, and he was asked, "Tell us about the excessive use of force and the abduction." You remember what Kindiki said? Kindiki said, "Kila mtu, kila mtu abebe msalaba wake." Now, the abductions that are happening are happening even to his home ground, where he should be receiving a lot of support, Mount Kenya East. Huko ndio demonstration za abductions ziko. That is one of the reason Kindiki is going silent. Why? Number one, Kindiki is a lawyer. I think he's a criminal lawyer. And he was so much involved in the cases of the ICC because he was Ruto's lawyer in ICC. So Kindiki knows how events can turn against you in such a scenario where it involves shedding of blood, abductions, and killing of people. He knows how things can turn very easily on him because he was there. He knows events. This event can lead this to this event. It can lead to this event. It can lead to this event. Again, you remember Kindiki used to work, I think as a secretary in Martha Karua's office on mambo hizo about criminal lawyers and everything. So Kindiki knows very well where these events, all of them, they can culminate to you as a, ulikuwa deputy president, ukaanza kusema hizi vitu za abductions, you are the interior, people were killed, a lot of people, the abductions were done, and things can lead my day to his office. So that is one of the reasons myself I think Kindiki has gone silent on these things because he knows things can turn against him anytime. And as a lawyer, he knows a solid case. Time alikuwa interior, how many people abducted, how many young kids were killed. Now he is the deputy president. Things are happening in that manner. Watoto wa watu wanakosekana, ni watoto. You know, again, kitu inakuuma at these abductions inafanyiwa watoto, children. Mimi hata Moi sikuwahi sikia ati ana abduct children. He was fighting with his age mates. Akina Koigi, ya, akina Matiba, akina Jaramogi. But this regime is abducting kids, watoto. Wanashikwa na wazee, mpaka unashindwa, is this a cursed regime? That is one of the reason. And I will tell you another one that I'm confirming. If that one I confirm it's true, I'm telling you, hata Kindiki will be cooling his heels in Marimanti, Tharaka Nithi. I'm confirming. Let me first confirm those news. But that is one of the reason I think Kindiki is afraid and he's thinking like, "Ah, I made a mistake. This regime, it's not going the right direction." Even on his personal growth as a person.
Wa Maverick Aoko ametoboa siri. We, ametoboa siri. Amesema juzi juzi pale Statehouse kumekuwa na mabishano. Eh? Wanamuuliza mbona hatetei serikali? Eh? Akawauliza, "Nitawatetea aje na mna abduct watoto wa kutoka mahali nimetoka? Nitawatetea aje?" Ile kilitokea hapo, aliekelewa kofi pa! Ngesi aliekelewa na nani? Huyo tu. Huyo tu. Kutoka hiyo siku, Kindiki nge, na akaacha kuattend event za Ruto. Kuna fununu ya kwamba anataka kuresign.
Good morning. It sounds like a Tuesday, but it's the 2nd of January 2025. Karibu kwa mwaka mpya. Please, If you had not seen my message for Happy New Year, I wish you a merry and a happy, prosperous, very fulfilling New Year 2025. Karibu sana. Kindiki spoke in a coded language. Our vision of a society free from fear and want or lack. This is after another boy who is crazy, I think, in his head, had given him 72 hours to speak. If he doesn't, he warned that they will swear in Farouk Kibet as the deputy president in a private function. Gachagua had indicated that probably the next deputy president will have an undated resignation letter to serve under the current president, because the president will not allow to go through impeachment again. And I think Kindiki, anytime you'll hear his resignation, because mkubwa ako na barua yake already signed, ni mkubwa kuweka date na anatuma kwa press. Those are the news, guys. However, I am not happy that our country is not going well. I am not happy that the president is not together with the deputy. It is unfortunate that Gachagua had to be impeached, and it was unfortunate that Ruto had to suffer under President William Ruto, President Kenyatta in the second term of their administration. This is not good. We should be talking about right now our young people. How can TikTok pay Kenyans? How can Facebook pay Kenyans? How can X pay Kenyans? Do you see the talent in TikTok? The talent and the giftedness of thinking and creating ideas in X. This is what we should be discussing. But unfortunately, we are bound here where we are discussing mundane things like who doesn't like who, who doesn't want who. That's rubbish. I'm very sorry for my country, but this is what it is. Have a good day.
We want to make the following Kabiruini declaration. We want to make the following Kabiruini declaration that we will support the president and his deputy to deliver on the election pledges made by Kenyans and the people of the Mount Kenya region. Nĩũrathikĩrĩria? Atĩ nĩ tũgũ support kĩ? President oke. O? Oke. O? Oke. Naigana makwĩra oke. President oke nĩgetha arute wĩra, afanyie wananchi kazi, na pia viongozi wote warudi mashinani bila vizuizi yoyote. Number 2, tumesumbuana na viongozi sana. Tunasema ya kwamba tutawapatia viongozi wote nafasi, tukianzia Mheshimiwa William Ruto, Kithure Kindiki, mawaziri wote, ma MP wote, ma MCA wote wakuje mashinani watufanyie kazi. Watufanyie kazi. Wasipotufanyia kazi, pesa zote za CDF watarudi nazo. Watarudi na nazo. Sasa nyinyi mna shida mkiambiwa kwamba mtukane viongozi, mtukane wahubiri, mtukane nani, waweke kwa social media kila wakati, lakini hiyo ni upuzi mtupu. Unanielewa? Maneno ya kushinda hapa mkipigana na viongozi haina maana hata kidogo. Haina maana kidogo. Haina maana. Haina maana hata kidogo. Nĩtũraiguana? Hena bata wa kũgiana na atongoria kweli? Hena bata? Ithe ti tũrekere atongoria marute wĩra, Makarina? Tuachilie viongozi wafanye ka? Na tunasema number 3, number 3, that we will engage The government on completion of projects embarked and marked by Mount Kenya region, e.g. Mau Mau Road. Makarina, wewe ni rafiki ya Kindiki, si ndio? Wewe ni rafiki ya Kindiki Na wewe ni rafiki ya rais.
sana, ndani sana. Na mimi ni rafiki wa rais.
Hauwezi kumtafuta?
Namtafuta, nyoka yuko ndani.
Yeah?
Nyoka yuko ndani.
Umtafute hii barabara ya Mau Mau Road itengenezwe.
By kesho utakuwa unawaambia tumefanya 1, 2, 3 na imetimika.
Hii maneno ya kusumbuana na vijana hapa, hawezi pigia Kanja?
Hii mambo ya vijana imeisha, na mjue mtoto wenu ni Kanja, na nimeongea na yeye na amesema ako pamoja na nyinyi.
Number 4, that we will engage the government on reforms in tea, coffee subsector that one of our friends failed to deliver. Gĩtiguo? Ithe hatirĩ mũndũ waremirwo nĩ kũbanga ũhoro wa kahũa na macani. Rĩu rĩ, tũtikĩarie na atongoria nĩgetha tũbange mawĩra marĩkũ? Na hiyo ingine ya mwisho, Uhuru Kenyatta ni kijana wetu, na kiongozi ambaye alikuwa kiongozi atakuwa kiongozi milele na milele. Lazima tutembee pamoja na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Lazima tutembee pamoja na kiongozi Uhuru Muigai Kenyatta. Na yale mambo amepanga wakiwa na Mheshimiwa William Ruto, kiongozi wa taifa hili la Kenya, ni mambo mazuri na ya manufaa kwetu sisi na watoto wetu, si ndio? Ile kitu mutafanya ni kuambia watoto wetu, unajua wamekuwa so digital, so warekebishe kidogo mchezo ya simu na mambo itakuwa mazuri. Kenya mzuri itakuwa kama Ulaya, itakuwa kama Ulaya. Itakuwa kama Ulaya. Onawe nĩ ũngĩracemanirie mũcemanio haha, ungekuja hapa, ni kwa sababu ya amani, na tunasema Bwana Yesu asifiwe. We, senior counsel Ondiek, kuja. Kuja ukikimbia. We, as